Zenu. Ni muda sana nimekaa bila kuja hapa. Nadhani tangu mzaa kufa hiyo ndio mara ya kwanza mimi kuingia hapa. Na waje niongee kidogo kwa mzee kidogo ndio tuingie kwa siasa. Kivyangu kifo ya mzee ni pigo sana kwangu. Tulipoteza mtu wa maana sana. Na mimi kibinafsi nataka kumshukuru huyo mzee sana. Kwa sababu mimi kuwa hapa leo, kama sio Raila Amolo Odinga, huyu Steve angekuwa amekufa. Kama sio Raila Amolo Odinga, huyo nani? Ajana na Kaujo, huyo Kasamueli angekuwa amekufa. Hata Kasamueli aliweka kwa Facebook yake mliona. Kama sio Raila Amolo Odinga, huyu nani anakuanga nani? Huyu mkosti Kasungu. Kasungu amekuwa amepotea Kenya hii. Unajua mimi huwa nawaambia na hamjui. Na kama wale wenye huwa wanafuatilia mambo ya Kasamueli. Unaona huwa mnaona huyu Kaujo. Saa zingine mnamuona hivyo, lakini Kaujo aliongea hapo kitu ya maana akasema, kujeni tutembee hivi hivi huko naona hiyo mamba imepanua mdomo itawakula, kujeni hivi. Na ule mtu alituokoa alikuwa nani? Kaujo. Wacha niingie kwa siasa. Kuna watu wameongea hapa mambo, oh, Raila amekufa na ameacha maovani. Na wacha niwaambie ukweli. Mimi mwenyewe babangu alikufa, na wacha nikwambie, wakati wa matanga watu wataongea mambo mingi. Watu wa promise vitu mingi, lakini hakuna kitu watafanya. Waliniacha na ndugu zangu wakiwa wadogo, lakini mimi peke yangu mwenyewe niliwasomesha. Alikuwa class 8 huyo mzee aliniachia, na nikahakikisha mpaka akamaliza form 4, na alikuwa anasoma high school mzuri sana, mwenyewe nilikuwa namlipia. Akamaliza, nikamwambia college mwenyewe unaweza jipanga ujisomeshe. So wale mlikuwa mnasikia hiyo kwa matanga, oh nini nini nini, hiyo ilikuwa porojo kubwa. Ilikuwa porojo kubwa. Mzee Hamisi, wewe ndugu yangu, nakuheshimu sana. Na nitatua zetu kwa barua huwa anasema ulimanga bali mao mao na weche nende mao kumukongo no mele kameno mao kafo na ali mwili norowe suonga kumao ta.
Sasa rudia tena kwa Kiswahili.
Sikiza hivyo ndio tunasikia. Ikiwa wewe mamaka alienda kwa ndoa, ukiwa kwa mgongo umemea meno, mamaka akikufa rudi kwa ango yako. Hapo sio kwenu. Hapo sio kwenu. Wale watu walikuja kwa mgongo juzi na baba, baba amekufa, rudi wapi? Kwenu. Mmesikia? Rudi kwenu. Ama mtapangwa na Oscar Sudi. Sisi huwa tunapangwa na Oscar Sudi. Kama mtapangwa, rudi kwenu. Mmesikia watu wa ODM? Mtakuja mpangwe na msikie vile engineer Sudi anaongea. Hata kama mnasema kama hajui Kizungu, lakini mtapangwa. Kama mtaki enda kwenu. Na Raila amekufa. Na Raila ndiye alikuwa ODM. Wale watu walikuwa wanaongea hapa, oh, sijui nini. Hakuna kitu mnaongea hapo. Hakujui ODM ilikuwa inaraniwa namna gani? Kina Gladys Wanga amesaidiwa kwanza, alikuwa nani? Ilikuwa Mbadi ndiye achukue kiti, amesaidiwa. Yeye ataongea nini ODM? Anajua ODM ni nini? Anajua nini? Kina Joho wanajua ODM ni nini? Mbona wakati Sifuna amekuwa akitembea na baba mwenyewe akiongea, baba hakumpinga? Na nyinyi huwa mnasema baba is always right. Mbona baba alikuwa right akisema kwamba Sifuna ako sawa? Sasa akikufa mnasema mnapinga. Na hii mambo ya ODM imerudi huko nyuma wakati wa Ford Kenya. Wale mmesoma historia mtajua kwamba Ford Kenya ilianzaje. Ford Kenya ilikuwa na nani? Odinga. Wakati alikufa ikaanza vita kati ya nani? Raila na Wamalwa kijana. Ni nani alichukua? Mnaonanga, mlikuwa mnaona alama yenye ilikuwa ya Raila. Hiyo alama alipata huko Thika. Kama hamjui. Na hii chama msipochunga, Sifuna ataenda nayo. Wale mnajua Sifuna ataenda na hii chama msipochunga. Nataka kuambia Sifuna ataenda na hii chama kama msipochunga. Hii chama itaenda kwa sababu ukiangalia huko Huko Luo Nyanza
Secretary anaweza enda na chama.
hii chama Sifuna ataenda nayo. Na wale wanajua siasa mtakubaliana na mimi.
Si yako na kila
Kwa sababu hao watu hawajajipanga. Ukiangalia unajua Sifuna akifanya vitu anafanya kisheria. Lakini hao mnakaa mnaitana Wajaluo watatu, mnaongea Kijaluo hapa alafu mnasema tumeongea mambo ya chama. Chama yuko. ODM sio chama ya Ford Kenya ya yenye iko pande fulani kama Wiper ya huku. ODM ni chama kubwa pa. Na wale watu wanasema oh sijui nini nini nini. Waje niwaambie, mtakuja kuteswa. Waje sasa hivi vita ya ODM. Mkimalizana na hiyo, mnakuja sasa Wajaluo kwa Wajaluo. Mupikane. Mutapikana. Kitabu mpate dume moja, mutapikana.
Sasa mimi ndio unaniangalia, si uangalie kamera.
Mr. Speaker.
Umesikilia yeye anaongea ukiangalia. Sema wewe ndio utapigana.
Mr. Speaker, nimekaa sana bila kuongea, wacha nimalizie. Sasa naomba ama ndugu zangu wa kutoka Lakeside, mtafute mtu mmoja mkuje mkae naye pamoja akiwa akiongoza chama. Saa hii kulingana vile iko, mkiachia Mjaluo inaenda kuanguka. Tafuta kabila ingine aende asimamie hiyo chama. Mkiachia huyu mzee Oburu, kwa sababu ukiangalia Oburu yenye anaongea Gladys wangu wanamfinya huku, Mbadi wanamfinya huku. Yaani Mbadi anaongea kama yeye ndio bado yeye ndio chairman wa chama, lakini yeye alitolewa kitambo. So nyinyi mtaumia na mjipange. Saa hii mtakuwa mnasikia Wajaluo mtaipiga kura ya ati mnapiga 80% inaenda mahali pamoja. Saa hii mtaanza kusikia kwamba huyu ni wa huko, huyu ni wa huko. Wacha ngoja tu Mbadi ataambiwa kwamba yeye ni msupa. Unajua hajaiambiwa. Very soon ataambiwa yeye ni msupa. Wandayi watamwambia yeye ni Mluya. Wewe kujua Kijaluo wataambiwa yeye ni Mluya. Unajua kuna watu wamekuwa wameng'ang'ania kwa kodi ya mzee. Wakidhani sasa hao kina Aladwa hao. Kina Aladwa.
Wandayi arudi Mumias ni muwanga.
Tuambizane ukweli bana. Mzee ameanguka na mti mkubwa akianguka inaanguka. Kuna vitu mingi zinaenda kuanguka. Nikimalizia mzee, nataka kumalizia hivi. Sifuna ni kijana yetu na tunamheshimu. Na kwa Waluhya huwa nasema hivi. Tindikole engesi. Tindikole engesi. Seyombaka siswi, seyombaka siswi. Kulitore lyole khukeka tawe. Asante.